Najua kuna watu wengi kwa mapenzi, sijui kwa sababu gani, saa zingine wanasema mbona rais amekuja kutoka ng'ambo juzi, amekuja akaenda sijui kufanya mkutano na watu ya Marsabit, ametoka hapo ameenda Kakamega, ndio huyo ako Kajiado, sijui atakuwa wapi. Hiyo ni kazi ambayo mimi niliamua kufanya, na kazi ya rais mimi nilitafuta, na nilitafuta hiyo kazi kwa sababu niko na imani Mungu wako na sababu amenifanya niwe kiongozi wa taifa letu la Kenya kwa wakati huu, na nia yangu ni kutimiza na kuhakikisha ya kwamba nimefanya bidii mapenzi ya Mungu yatimike katika taifa letu na taifa la Kenya liweze kubadilika. Kuna watu wengi hawataki kufanya bidii. Najua kuna watu wengi wako na nafasi, lakini pengine kwa kukosa vile ya kuwa na mpango wanalegea, wanazembea. Mimi natambua ya kwamba there must be a reason God has made me president in Kenya at a time as this. And that is why I go the extra mile. I do my very best to make sure that Kenya becomes a country that we can all be proud of. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi na mimi. Wengine wangasema pengine huyu mtu angeenda holiday, sijui angeenda wapi. Wewe kama unataka kwenda holiday, wewe enda holiday. Hiyo ni sawa. Mimi niko na kazi ya kufanya. Na diary yangu, ukiangalia diary yangu imejaa miezi 6 mbele kila siku. Lakini ni kwa sababu hii nchi, kubadilika kwa hii nchi inataka bidii. Tumechelewa. Kuna nchi tulikuwa sawa na wao miaka 60 iliyopita. Nchi ya Korea ilikuwa kama Kenya. Nchi ya Singapore ilikuwa kama Kenya. Nchi ya Malaysia ilikuwa kama Kenya. Lakini wametuacha nyuma kwa sababu sisi tumelegeza mwendo. And that is why we must accelerate our development. We must work the extra mile. Ndio tuhakikishe kwamba Kenya inafikia wale walikuwa na sisi na pengine hata tuwapite. Na Mungu ametujalia, I want to say this. Mungu ametujalia katika taifa letu la Kenya. We are making progress. Nataka niwahakikishie ya kwamba hii Kenya kwa mapenzi ya Mungu tutaibadilisha tukiwa pamoja. Na ndio sababu niliamua na ndugu yangu Raila Odinga na viongozi hawa ya kwamba tutengeneze serikali ya broad based, ya kuunganisha Wakenya, ya kuleta Wakenya wote pamoja. Na ndio sababu hiyo tunaendelea. Na mimi nataka niwarai wenzetu wale wengine wote, hata katika mashindano tusiweke chuki, tusiweke ukabila, tusiweke matusi. Kila mtu ajieleze, kila mtu atuambie maono yake, mpango yao, sera yao, ajenda yao. Hawa Wakenya ni watu werevu, watajua ajenda gani ni ya kufaulu, ajenda gani si ya kufaulu. That's how we are going to move the country forward. Na ndio nawauliza wale wengine wote, sisi wote ambao tuko na nafasi ya uongozi, hakuna haja ya chuki, hakuna haja ya kugawanya wananchi. Siasa ya kugawanya wananchi ni siasa ambayo itaturudisha nyuma. Tuache. Unajua, nasikia watu wengine wanaendesha siasa ambayo iko na fitina mingi, iko na chuki mingi, iko na matusi mingi, iko na ukabila mingi. Unasikia mtu anasema, oh, hawa wako na shares, hawa hawana shares.
Hawa ni Tungati, hawa ni Tugunia, hawa ni wa bara, hawa ni wa sijui pwani, hawa ni cousins, hawa ni maadui, hawa sijui ni nini. Hiyo lugha itaharibu taifa letu la Kenya. Hakuna haja ya kugawanya watu. Wewe mtueleze sera yenu, mpango yenu. Hii housing mnasema sio mzuri, gani ni mzuri? Mnasema hii mpango ya universal health coverage si mzuri, mnataka kuturudisha ile ya NHIF ya watu wachache. Sasa niwaulize, kati ya watu milioni 8 na milioni 31, mnataka kuturudisha nyuma ama mnataka tuende mbele? So kila mtu ajieleze hapo. That's how we are going to make progress as a country.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.